Yes, bwana, nianze kusema shukrani kwa wewe ambao umekubali kutufuatilia Nyundo TV na ambaye bado unaweza kusubscribe YouTube channel yetu. Pia unaweza kubonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Bwana, wajuaji wanaamini ya kwamba mziki bila kiki bado haujaitwa mziki. Mambo ndio jinsi yanavyokuwa yanakwenda hivi. So design kama wasanii wengi wa mziki wanaweza kufanya mambo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba riziki yao kila siku inaweza kupatikana. Kama tunavyoona kwamba hivi punde tu kama siku mbili tatu nyuma hivi msanii wa Singeli ambaye ni Meja Kunta ameweza kujizushia kwamba taarifa amefariki ili hali ni mzima uheri wa afya. Ndivyo mambo ilivyokuwa na msanii mwingine wa Singeli ambaye ni Dulla Makabila. Siku ya leo bwana, Dulla Makabila amekuja na kihoja. Dulla Makabila ameweza kufanya makeup, ameposti video akiwa amefanya makeup na muonekano fulani hivi kama wakidadadada hivi, ambayo video hiyo imeweza kutrend kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. So watu wengi design kama wanakuwa wanashangaa hivi Dulla Makabila ana nini au Dulla Makabila imekuwaje? Bali na hivyo kwamba Dulla Makabila ni mmoja wa wasanii ambao na lebo ya WCB Wasafi tumeweza kumuona Dulla Makabila mara nyingi sana ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa ukubwa wa usanii wa Dulla Makabila si mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama kile yani. Mbali na hivyo kwamba Dulla Makabila ni msanii ambaye anafanya poa zaidi, kila akitoa ngoma huwa inaenda. So maswali mengi kwamba watu wanakuwa wanajiuliza kwamba kama ni kiki, kwa nini Dulla Makabila anaamua kiki design ile? Yaani kweli anaweza kupiga makeup kujifanya kwamba yeye ni shoga? Je, ni kweli au si kweli? Je, ni kiki ama si kiki? So wewe utakuwa na nini cha kuongea, una nini cha kuweza kumuuliza Dulla Makabila? So design fanya kama una drop comment yako kwa chini hapo, afu tutapita na wewe.